Tumepambana kuhangaika mitaani kuombaomba, hali iliyofikia ni hii hapa.
Yaani kwa kweli najisikia furaha sana kiasi cha kwamba natamani hata nitoe machozi, lakini kwa uwezo wa Allah tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunawashukuru wale ambao waliojitolea. Takbir itakayopiga hapa au Allahu Akbar itakayosomewa hapa itamuamsha kila Muislamu aliyepata usingizi alioisahau dini yake.
Naomba mtusaidie katika masjidi yetu, katika msikiti wetu, katika chuo chetu inshallah. Mazingira tunayosoma, na mimi ndio mwalimu ninayefundisha katika madrasa hii. Naomba mtusaidie, mvua ikinyesha hapa, maskini ya Mungu hatusomi. Jua likiwaka sana, watoto wanahamisha mikeka.
Hapo ndani ya msikiti hapo ulikuwa msikiti wa mabati, wa maturubai, na mvua ilikuwa inatunyeshea hupo, tunahama na mikeka. Sasa hivi nashukuru Allah, sehemu imekuwa nzuri. Leo hii najisikia faraja sana kwa kweli. Hao viongozi waliojitolea kutujengea msikiti, Allah awabariki sana inshallah.
Hivi mnavyoona ndugu zangu wa Kiislamu, ikinyesha mvua hapa sisi hatuna pa kukaa, tunasimama tu na ima tunasimamisha swala kusubiri ya maji yapite, yakishamalizika ndipo tunapoweza kuendelea tena na ibada. Tunaomba mtusaidie kwa yoyote aliyejaliwa. Furaha yangu niliyokuwa nayo kubwa zaidi ni nikikumbuka nyuma tulivyokuwa katika msikiti wa awali. Tulikuwa tunapata shida sana katika msikiti wetu, lakini leo walilahi alhamdu tuna msikiti mkubwa, msikiti mzuri wa thamani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hilo.
Sheikh Suleiman ni kijana, lakini kwa kuwa anamtambua Mwenyezi Mungu amesimamia kwa moyo mmoja, kituo hiki kimesimama. Tumwombee Mungu, hawa wanaompa pesa wampe tena, asimamie na vituo vingine ambavyo vimebakia ni vingi sana, kwa sababu kazi aliyoifanya haifanani wakati mwingine hata na umri wake. Ni mtoto mdogo, ni kama vile Osama.